Gemu ya Yanga na IHEFU imekamilika. Yanga amepoteza kwa mabao 2-1. Wanamsimbazi wamefurahi. Lengo langu kukutana nao hapa ni kuwauliza siri ya hiyo furaha yao ni nini? Mzee, hebu zungumzia hili.
Ndugu yangu, unajua masala ya Simba na Yanga, Simba sasa hivi iko kwenye viwango vikubwa. Sasa ikiwa si Yanga anaongoza, nani anaongoza kwenye ligi alafu anajitangaza yeye atachukua ubingwa, wakati ligi bado inaendelea, ambapo ile mkubwa bado, unajua Simba ni ya kimataifa. Hii furaha kwanza sio ya Tanzania tu, ina maana mpaka nje wanaangalia mipira yetu tunayocheza. Unaona? Kwa hiyo leo yule aliyojitangaza kusema mimi lazima nichukue ubingwa, leo anapigwa, lazima wananchi wafurahi.
Kwa hiyo ubingwa hachukui tena.
Hawezi akachukua hata kikombe kimoja. Kwa sababu nini? Nakuhakikishia viongozi wa Simba wako stand by, unaona? Wako clear, kwa sababu wakatangaza kusema tunafanya mikakati, lazima tuchukue makombe yetu yote. Yale makombe ni ya Simba, sababu hata makombe yote yanayoongoza pale, ukiuliza Yanga ana vikombe vingapi? Simba ana vikombe vingapi? Simba anaongoza kwa makombe mpaka makubwa.
Kwa hiyo
Lakini Yanga hana makombe makubwa.
furaha aliyokuwa nayo Simba ni unbeaten kuishia hapa kwa IHEFU au ni kwa sababu tu Yanga amepoteza?
Yani sasa hivi sio kusema Yanga amepoteza, Yanga atazidi kupoteza.
Kwa huu ni mwanzo tu.
Huu ni mwanzo. Mimi nakuhakikishia nitarudi hapa siku nyingine nitakwambia. Huu ni mwanzo tu.
Brother, nilikuwa nakuona unapiga kabisa vuvuzela hilo. Ni kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu Simba haijacheza leo.
Kwanza nina furaha sana, hawa Yanga wanaonga sana. Kanuni yao wanatoa Tigo Pesa na bahasha.
Kwa hiyo bahasha haijatembea.
Wale watoto nao matajiri, mabosi zao Waarabu, wanauza michele, hawana shida ndogo ndogo. Unaona eh? Kama hawana shida ndogo ndogo, leo wametupa furaha wana Msimbazi. Yanga wanafungika, wanakuwa wanajitetea kwa sababu ya bahasha. Leo bahasha imekataliwa.
Na vipi ile kauli ya kusema jezi nyeusi ndo uchawi wao? Wewe unazungumzia ni kweli ndo uchawi wao?
Wale utopolo kazi yao kuroga na ile uchawi wao uko kwenye jezi nyeusi. Mganga wao kaambia nyeusi wana bahati nayo. Sasa leo wamekutana na wale watoto wa Kiarabu kule, na wao wanatumia nyeusi, wanajua mambo ya nani ya jadi.
Kwa hiyo IHEFU ni Waarabu.
Mabosi wa Arabu bwana, wakina Fahadi wa Arabu wanapenda mambo mazuri mashallah. Leo Yanga katoka utepe. Roho inaniuma mimi. Kwa nini Yanga amepigwa? Mimi ninasikitika, bora angeniachia mimi mtu mzima nimfunge kuliko kufadhilika na watoto wadogo wale watamhadisia namna ya kumfunga. Sio vizuri namna hii jamani. Roho inaniuma, roho na habitha inaniumiza mimi mashaallah.
Yaani kwa nini leo mwana Msimbazi umefurahi mwananchi kupoteza?
Tumenyanyasika sana eneo hili, tulikuwa tuishi kwa raha yani.
Kunyanyasika kwenye engo gani?
Yanga walisema watafungwa hata mechi moja mpaka wafikishe mechi 50. Tuliwaambia mechi 50 ni historia. Arsenal mwenyewe kaja kupigwa mechi ya 40 na ngapi, hajafika 50. Sembuse Yanga leo wamekiona cha moto.
Kwa hiyo na wewe unataka kukubali kwamba Yanga uchawi wao ni jezi nyeusi, kwa maana wapo wanaosema jezi nyeusi ndio imesababisha hadi hiyo unbeaten imetokea.
Issue sio jezi nyeusi, issue ni bahasha. Waliwadharau wale watu. Kwa hiyo hawajawapa bahasha. Wangewapa bahasha wangepita.
Kwa hiyo imetembea mambo ya Tigo Pesa.
Mambo ya Tigo Pesa hawajatoa. Wamesema wale tutawafunga kwa sababu watoto wadogo.
Wewe unaenda kukutana na Coast, wanasema kocha umeazimwa, kwa hiyo pale ni nyumbani kwako. Wanasema kwamba utaenda utashinda, lakini mechi zijazo hautashinda kwa sababu tu pale ni nyumbani. Ni kweli kesho utashinda kwa sababu pale ni nyumbani?
Hapana, hapana, mimi kwa sasa hivi ni dozi tu, 3 kuendelea juu. Simba sasa hivi imefunguka, sasa hivi ni dozi tu.
Kwa hiyo na yeye mtani unamwambiaje sasa baada ya leo kupoteza?
Mtani namwambia ajipange, namsubiri mimi. Ajipange tena, ajipange we serious, namsubiri kwa hamu hata iwe kesho.
Mzee, wewe unazungumziaje leo ya mwananchi amepoteza na Msimbazi watu wana furaha? Wapo wanaosema Tigo Pesa kama brother anavyosema, wapo wanaosema uchawi wa jezi nyeusi. Wewe unazungumziaje?
Ni jezi nyeusi, ni kwa sababu leo imeondoka ndio maana wamefungwa.
Kwa hiyo jezi nyeusi ndio uchawi wao, ndio unbeaten iliyotokea.
Hamna kitu kingine, ndio hicho ambacho kimewafanya leo wafungwe.
Unafikiri sasa tuzungumze kimpira, leo wamepoteza kwa sababu gani? Kama game umeitizama, unafikiri eneo gani wameyumba wananchi mpaka wamepoteza?
Ni maeneo mengi wamekamatwa, kuanzia nyuma hadi mbele mpaka katikati. Kwa hiyo game leo iliwakataa na jinsi ilivyo, labda itakuwa ni jezi, ni sababu kubwa.
Tuko na mwananchi baada ya game ya Yanga na IHEFU kukamilika, tumeona wana Msimbazi wameshangilia. Mwananchi ana lipi la kusema? Hebu tuambie wewe unazungumzia, kwa sababu leo game imeisha kweli, imepoteza. Kocha amekubali kwamba tumepoteza. Kwa nini unadhani wana Msimbazi wanafurahia sana leo?
Lazima wana Msimbazi watafurahia kwa sababu ya nini? Mimi mwana Msimbazi kwanza mimi Mwana Msimbazi mimi naweza nikasema kwamba lazima afurahie. Kwa sababu mwananchi wao wenyewe wanaona mwananchi anavyofanya. Kwa maana mpira ni dakika 90, tumeshakubali kweli wameshatupiga goli 2-1, lakini wale sisi ni watoto zetu, tunaogopa kushuka daraja kwa maana tumewainua sisi.
Kwa hiyo leo umepoteza ili IHEFU asishuke.
Yaani tukupoteza ni mpira dakika 90. Kwa maana tulitarajia kupata sare, lakini ndio hivyo wameshapata ushindi, tumesharidhika.
Unafikiri maneno wanaosema kwamba mwananchi uchawi wake ni jezi nyeusi, leo jezi nyeusi haikuwepo uwanjani?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Mpira ni dakika 90. Ambaye anasema hivyo ni kuto tu kwa sababu ni kila mtu na ushabiki wake, lakini mpira ni dakika 90. Ila mwana Msimbazi, yani mwana Msimbazi yeye akafurahia kwa sababu sisi tuna historia kufanya vizuri kuanzia ligi ilivyoanza. Kwa maana leo kupoteza yani kwake ni kama shango, kwa sababu na ndio maana hata kocha ni kama wameazimwa kocha.
Wanasema duka limefunguliwa kwamba tayari, yani kinachofuata ni kupigwa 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 mpaka aje kupiga yeye.
Haiwezekani. Kesho wanacheza pale Mkwakwani, wale ni ndugu zake wale. Najua kocha ameshazimwa. Kocha wale wameazimwa yule. Sawa?
Kwa Mgunda kaenda kama kuazimu.
Pale anaweza akapata point hizi, lakini zinazoendelea sasa hivi atakuwa ameshaloa tayari. Mwananchi mimi hapa nafanya mambo yangu tu. Pelekee salamu hizo hapo. Mechi tuliyofungwa. Hatuwezi kufungwa tena mpaka tunachukua kombe.
Lakini watoto wanacheza mpira mwingi, ndio maana wanapata hiyo sababu na kukuthibitisha kwamba kumbe jezi nyeusi ndio uchawi, na leo jezi nyeusi haikuwepo uwanjani.
Sawa. Hapana, sio kweli. Ila sasa mwambie mwana Msimbazi popote alipo, duka japo limefunguliwa.
Mwambie yule pale.
Mwana, duka japo limefunguliwa. Mpelekee salamu mwana Msimbazi, mwambie msumari wa mwananchi hauguswi. Aje aguse tena mwingine, rudi na kuja sasa.